Siku ya Jumatano ya Juni 7 mwaka wa 2017, ujenzi wa madhabahu takatifu, madhabahu ya Agano la Saba ulipata kuendelea katika ikulu ya Agano la Saba katika eneo la Bugugu, Mkolani, Nyamagana, Mwanza, Tanzania, ambapo watumishi wanaomwabudu Mungu chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, tulipata kuhudhuria katika ujenzi wa madhabahu hiyo, ambapo shughuli kubwa ilikuwa ni kusomba kifusi na ukijaza katika msingi. Madhabahu hiyo ambayo inajengwa kwa ikiwa ni sehemu ya kutekeleza agizo la Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ambaye alihitaji madhabahu ya Agano la Saba ipate kujengwa katika ikulu takatifu, ikulu ya dunia, ikulu ya Agano la Saba. Naye Mfalme Zumaridi pasipokuwa na hiana wala kujiuliza maswali alipata kutekeleza amri hiyo au tamko hilo la Mungu ndani yake kwa kutenga bajeti ya takriban shilingi milioni 70 za Tanzania ili kusudi kuweza kukamilisha ujenzi wa madhabahu hiyo, madhabahu ya Agano la Saba. Kwa hiyo baada ya watumishi kuweza kujaza kifusi katika msingi huo, Mfalme Zumaridi alipata kuyasema yale ambayo Roho wa Mungu alikusudia siku hiyo apate kuyasema ndani yake, na hiki ndicho ambacho alikisema.
Ametawala nini? Amekupa nini? Ajipigie makofi. Jipigie makofi tena. Basi nami namshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema yake tena upendeleo kutukusanya mahali hapa sehemu takatifu kwenye madhabahu ambayo inaandaliwa kwa habari ya maombi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwanza wewe uliohudhuria kwa siku ya leo umeweka baraka zako mahali hapo, hebu mpigie makofi. Mpigie makofi Mungu wa Zumaridi. Hakika kazi uliyoifanya watumishi wa Mungu hujaifanya bure. Umejitabisha, ukiangalia hujaangalia vumbi au hujaangalia kuchomwa na haya machanga manini hayo umechomwa chomwa. Umesomba jua kali mpaka kuna wengine ameanza mwanzo hajapumzika, alikuwa anachora tu mpaka mwisho. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe tena Mungu chini ya jua. Hakika hii kazi ni kazi ya Mungu, wala sio kazi ya mwanadamu. Na kazi ya Mungu pia huwa ina malipo yake. Kama kazi ya mwanadamu huwa ina malipo, ukimaliza kazi unalipwa, basi hili swala mbele za Mungu. Kwa kazi unayofanya hii kimwili haina malipo, lakini katika ulimwengu wa roho ina malipo makubwa sana ambayo itakulipa mpaka katika ulimwengu wa macho, damu na nyama. Sababu umewekeza nguvu zako mbele za Mungu, umejitoa. Maana hapo tungetoa pesa, lakini umejitoa wewe nguvu yako mkuja kuimarisha madhabahu ya Mungu. Mfalme Zumaridi, ukiwa kama mtumishi wa Mungu, mbona kama hapana, mimi pia nipeleke nguvu yangu pale ili Mungu anitazame katika yale maombi yatakayoomba pale. Maana nguvu, hatua zote ulizosoma mchanga, Mungu amezihesabu, japokuwa wewe huwezi kuzihesabu, lakini Mungu aliyekuumba wewe amehesabu ndoo zako, kama ndoo 50, ndoo 100, ndoo 200, ndoo 10, ndoo ngapi, Mungu amezihesabu. Kibinadamu huwezi kugundua kama nimehesabu nimesomba ndoo ngapi, lakini kiroho, yani katika ulimwengu wa roho Mungu anajua umesomba ndoo ngapi, na pia utalipwa na Mungu. Umesoma jua kali limekuchoma mpaka umeumwa kichwa, lakini bado umo tu. Umepata kiu, lakini bado umo tu. Umesoma mpaka umemaliza. Mimi sikutegemea kama mkundu angeisha, yalikuwa mengi mno, yalikuwa amejaa kote huko mkundu, lakini ona yameisha yote. Yote ni kwa neema ya Mungu na kwa umoja ambao tumejijengea. Ndio maana hata majirani tu walioko maeneo wanajiuliza huu umoja ni umoja wa namna gani? Kwa kweli umoja wa hali ya juu. Kwa tumekuja robo. Tuko robo tu, sio kanisa zima. Tumekuja robo ya kanisa. Lakini kazi iliyofanyika kwa robo ya kanisa ni kazi kubwa sana. Atukuzwe Mfalme. Siku zote hata Mungu anasema kwamba umoja ni nguvu siku zote. Ila utengano huwa ni udhaifu. Umefanya kazi kwa umoja na kazi imeonekana. Lakini kabla ya matengano kazi isingeonekana. Atukuzwe Mfalme. Ila napenda kuwasihi watumishi wa Mungu, tunamtumikia Mungu wa kweli ambaye ni Mungu aliyetuweka duniani. Jumapili tumeshuhudia maajabu ya Mungu. Sasa kila mmoja hapa ameshuhudia maajabu ya Mungu wa Zumaridi Jumapili. Tumeona mambo makubwa sana. Tumesikiliza kwa masikio yetu mambo ya ajabu. Hata kwa watu ambao hawana elimu hata kidogo. Lakini Mungu akaonyesha elimu yake ya kiroho, na pia tukaona na waliosoma kimwili. Waliosoma kimwili Wakapiga chini na mtu alisoma kiroho. Kwa hiyo hapa tuna asilimia kama tunamtumikia Mungu aliyetuumba. Na aweze katuache kama jinsi tulivyo. Maana tunawekeza mbele zake Mungu. Hiyo nguvu, jasho hilo unawekeza. Unaona kitu kama hicho. Unatoa jasho, unasomba, unaumia, kichwa kinauma, lakini bado tu umo unakimbia, umo tu. Wala hata una hata roho yako hainunguniki. Yaani umekuja hapa nguo hiyo kutegemea kama kukutana na uchafu kama huo. Kila mtu anategemea kukutana na mchanga kama nakutana nao pale. Mchanga msafi hauna vumbi. Ndivyo ulivyotegemea. Hamkutegemea mkutana na janga kama hili. Hili janga hili. Lakini mtu haujaangalia nimevaa nguo gani? Haujaangalia kama nitachafua nguo yangu. Haujaangalia nitapanda jaisi. Haujaangalia itakuwaje mimi nitapauka. Umesomba bila kuangalia, bila kuangalia. Wewe ulijua kama naenda kusomba mchanga. Lakini mkutana na vumbi. Hili vumbi sio mchanga. Mchanga ni ule kule. Lakini mkutana na vumbi, lakini pamoja na kukutana na vumbi, umelisomba vumbi hivyo hivyo. Haijajalishi kama wewe umekuja hata msafi, umepeka wanja nini, wanja umeishia hapa, lipstiki imeishia hapa. Umeona? Kawigi likafunga sasa hivi kama kama kafungua. Atukuzwe mfalme. Hilo sio jambo dogo, watumishi wa Mungu. Ungeji Mama Petro sasa amekuja Mama Petro tunaona alifika akaogopa vumbi akakimbia kule akajificha. Akakaa kule. Mimi nikakaa pale namtazama Mama Petro mbona simuoni kwenye kundi. Nimekaa mwangaza simuoni. Nikasema huyu atakuwa nyuma. Nikakuta nyuma amekaa wewe mtumishi wa Mungu. Umekuja kukaa. Baba, nguo yangu. Sasa nikamwambia nini? Naambia nguo yako mimi. Hainuka, ongoza. Ongoza ama cha nguo yako hapa. Kuna watu wamekuja na nguo nyeupe hapa lakini wamefanya kazi. Hiyo nguo na kitu cha thamani kichoka hapa kipi kikubwa? Nguo utafua au nguo utafika utaomba ndani pekee dira baya chafu chafu niingie nisombe. Umeona? Kwa kumbe wewe ambaye hujaangalia nguo una heri kuliko yeye aliyeangalia nguo. Atukuze mfalme. Hapo nimemkurupusha. Sio yeye asome mkurupusha. Atukuze mfalme sema. Alikuwa kama ficha chooni huko akajificha. Nimeenda kumseka mpaka nikapata haya ongoza. Njia moja. Mpaka umali ufanye tena ufanye peke yako ile baki yako. Kwa kumbe wewe ambaye hujaangalia nguo una heri kubwa. Tukuze mfalme zaidi. Kama kitu mpaka mfalme amefanya, wewe hupaswi kuwa na swali lolote lile. Atukuze mfalme zaidi. Wewe na sababu hakuna. Hata kama ungekuja na suti umetoka dukani ukimkuta mfalme anafanya, fanya na suti yako hivyo hivyo. Maana aliyefanya ni mkubwa. Atukuze mfalme zaidi. Hakustahili kusomba lakini amesomba. Kajishusha amesomba na nyinyi watoto wake. Wewe useme nguo. Baba yako mfalme wa dunia amebeba kabisa mpaka cheki. Kapauka. Atukuze mfalme. Mzidi kuwa na roho hiyo.
Nikushukuru sana kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Na Yohana Gervas, bye bye.